Baada ya kuteuliwa nambari 2 kwa utendakazi bora kote nchini na shirika la Super Brands, mbunge wa Jomvu Badi Twalib ameendelea kusherehekea ushindi huo na wananchi wa Jomvu. Badi amekuwa akitangamana na wananchi na hata kulala katika mitaa ya wadi za Mikindani katika eneo la Bangladeshi, wadi ya Miritini na vilevile wadi ya Jomvu Kuu ilikuwa karibu na wananchi wake. Katika mbinu hiyo ya kusherehekea tuzo hizo, ikiwemo ile ya Mizani Afrika ambayo ilimteua nambari 10 kote nchini na nambari 1 eneo la Pwani, Badi amesema ni kupitia miradi anayotekeleza katika eneo hilo ndipo amepata tuzo hizo chini ya mwezi mmoja.
Tuzo hili nililopata niliweka kwa ofisi, na vile vile baada ya mwezi mmoja nikaitwa na Super Choice Brand Award ambao wamenipatia namba 2 nationally na namba 1 regionally. Siku ya Alhamisi ndio niliweza kupata tuzo hii.
Badi ameendelea kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa ukuta wa shule ya Miritini World Bank na kisha kudokeza kwamba mamlaka ya bandari imeidhinisha shilingi milioni 4 kwa ujenzi wa ukumbi wa mkutano katika shule ya upili ya Miritini.
Ile ambayo imetuleta hapa kufanya inspection. Nataka kuchukua nafasi hii sana kumshukuru rafiki yangu Captain Ruto wa Kenya Ports Authority kwa sababu hii yote ambayo mmeweza kuona hapa madarasa yamekuwa fully funded by KPA, na alikuja mwenyewe hapa kuja kuanzisha jiwe ya msingi ya hii kitu ambayo tumeweza kujenga hapa. Ni shida sana ambayo tulitengenezea hayo madarasa huko chini, lakini shule hii ilikuwa haina multipurpose hall. Hapa juu ambao tumepanga ndio katika design yetu tutaka tuweke mahali pa watu kukutana. Habari njema ambayo nawaambia ni kuwa leo ni Jumapili, lakini siku ya Ijumaa KPA waliweza kunipatia approval ya milioni 4, ambayo pesa hii nitakaa nayo pia kwa shule kuangalia namna gani hapa ambapo tumefikia tunaweza kuongeza sasa ili tuweze kuwekea hiyo lengo la hall.
Waziri Mohamed Osman amempongeza mbunge huyo kwa ushindi wake, kauli ambayo pia imeungwa mkono na wakazi wa Jomvu.
Leo nimefika hapa kujionea Mheshimiwa Badi Twalib, mbunge ambao amechaguliwa kuanzia 2013 mpaka sasa hivi. Amevunja rekodi kuwa mheshimiwa wa kwanza Kenya mzima kuja kuishi na watu wake hapa nchini Bangladesh. Yangu tu ni kuja kuhakikisha na nimeshuhudia ya kwamba Bangladesh na Jomvu kwa jumla mnampenda kijana wenu.
Leo hii mheshimiwa apokea pongezi. Asante. Kwa niaba ya mwalimu mkuu Madam Penina, hii shule najua bado iko katika ndani ya moyo wako. Kuna mambo mengi bado unaenda kuyafanyia.
Ali Vincent, Benvin TV.